Son. And many people are asking me questions. Oh, sisi watu ya mlima tulikuwa hatutaki huyu Raila baba, sasa mnasema ni mtu mzuri. What has happened? Hiyo swali iko. Na ni mzuri tueleze. Sisi as a community, we had a problem with Raila. So when Uhuru Kenyatta mtoto wetu alikuja akatuambia Raila ni mzuri tumchague, hatukakataa. President William Ruto akakuja akatembea akatuambia hii Raila ni mganga, ni mtu mbaya. Fanya hivyo. So when president changed his mind na akasema hii Raila ni mtu mzuri, Uhuru alikuwa amesema ni mtu mzuri. Sasa mimi nikaanza kujiuliza nani mjinga hapa? Because sasa huyu Raila sisi tukamchukia, tukamtukana, tukamkemea, tukamwaibisha. Tukakataa mambo ya Raila. Hata huyu mzee wetu Kiraitu akaumia in the process. True or false? Huyu mzee Kiraitu, kama sisi sikuwa na shida na Raila, si angekuwa mzee mbaya. Alifukuzwa tu kwa sababu alikaa na pande ya Raila na hatukuwa tunataka nani? So saa ile sisi tukasema tunataka President William Ruto, hatutaki Raila. Sasa President William Ruto yule tulisema ndio tunataka, hatutaki Raila, amechukua. Si Uhuru ni kiongozi yetu? Sisi tukasema ile Uhuru alisema ya kwamba Raila ni mtu mzuri, hata sisi zote tunasema baba ako sawa, tuendelee na yeye. And that is it. Kama bishop tumekubaliana, hakuna siku ingine sisi tutachukia mtu yeyote ama kuchukia jamii yeyote, kwa sababu tutaenda hasara. Tumejua siri ya kukaa hii Kenya ni kutafuta marafiki. Mimi nimekuwa Nyanza, mliona alika Nyanza kwa niaba ya Mlima Kenya kama kiongozi. And I want to thank the people of Nyanza kwa kukubali urafiki wetu. And we want to assure them ile shida tulikuwa na Raila na watu yao na watu yake, it is over. Wetangula, Musalia, Natembeya, Wamalwa, they are our friends. Never again shall this region agree to have prejudice against anybody. We have come to know that politics is the art of the possible. Na kwa hiyo mimi nilikuwa Nyanza na tuko na marafiki huko. I can tell you, wametukaribisha kama marafiki. Na kwa hivyo sisi tunatafuta urafiki na kila mtu. Tunatafuta urafiki na Raila na watu yake. Tunatafuta urafiki na Kalonzo na watu yake. Tunatafuta na Waluhya, tunatafuta hata juu. Tutafuta marafiki? Yes, we are going to look for friends. We are going to look for friends. Because we cannot work alone as a region. And the beauty, Mzee Kiraitu, unlike the past, honest and honoring promises. Ile kura tulipiga ya 2022 tukapigia President William Ruto, ilitusaidia sana kama jamii.
Kwa sababu tumeheshimika sana. Hakuna mtu hataki urafiki na sisi. And I want to assure, and we are people who honor their word. So, unlike the past, when other communities used to gang up against us, all communities now want our friendship. They want a relationship with us. It is my responsibility regions with all communities for the benefit of our people and the unity and the cohesion of the Kenyan nation. Na hiyo tutaendelea. Ningetaka niseme pia, because it's important that I do so, that as a community we value our dignity. Some leaders trying to suggest in a very reckless manner that this region has not shown gratitude to President William Ruto for the positions he has given us in the cabinet. That is not true. A good people. Sisi, we have shown the highest form of gratitude to President William Ruto in the sense that when he supported President Uhuru Kenyatta, when of gratitude a region can give to a leader in this country. Kweli ama uongo? Actually, in matters gratitude, it is the other way round. It is President William Ruto who owes us gratitude. Atufanyie ipate bei. Mambo ya Nithi Bridge tupange. Mambo ya kila kazi ambayo imebaki, rais na mimi tuwafanyie. He is the one who owes gratitude to this region. We have done it. And in the positions that we have been given, we are very appreciative to the president. But the truth of the matter is that we also merit those positions because we invested heavily in this government. So tumepewa, tumeshukuru, lakini pia tulifanyia kazi. So leader outside this region since independence. Jaramogi Oginga Odinga alisaidia Kenyatta wakati ya ukoloni. Akasema no freedom without Kenyatta. Kenyatta achiliwe kwanza. We have never shown him any gratitude. But President William Ruto, by supporting our son Uhuru Kenyatta, we showed him a lot of gratitude. So I want to ask our young leaders to be measured when they speak about, hata kama iko shida nyumbani, hiyo ni mambo ya kupeleka nje. Hata kama mamako ako na macho moja na umeenda ugenini umepata msichana mrembo, you don't go to talk ill of your mother to please the mother of the girl you want to marry. The of this region is paramount. Na sisi kama jamii ni muhimu tuheshimike. So hatutaki watoto wetu. And on behalf of the community, I want to apologize for our young people. Sometimes they get lost, abusive to an entire community, because when you abuse an entire community and accuse it of lack of gratitude, when is a community that has shown a lot of gratitude to President William Ruto by voting for him, it is not right. So ningetaka kuomba vijana wetu, we'll continue mentoring them, we'll continue talking to them, but let's be measured when you go to talk out there.
So that you don't talk ill of your community. Because it is not good to talk ill of your community. We are good people, we are dependable people. Sisi ni watu ambaye tuko na heshima na ni watu ambao mtu little the dignity of our people to discuss them out there to other people. If anybody has any issue with our conduct as a region, you come and talk here. Yeah. Tukubaliane hapa tutakaa namna gani. So sisi tutaendelea kuunga rais mkono na sisi yetu tuendelee kufanya kazi. And Senator Nyoto, don't be worried by what the Nyanza leaders were saying. Those people are very good people, by the way. Hao watu si watu wabaya. Vile nimewaona ni watu tutaelewana. Tutaelewana na hao. Kana mukwenda tuthondeke ũthũ na mũndũ mauga tucarie arata, tutafute marafiki kila pahali. Tutatafuta marafiki, tutatafuta marafiki. Hata baba tumesema tumsaidie aende Afrika, kwa sababu akienda hata mtoto wetu alisema ni mtu mzuri. So tukakashifu Uhuru, tukamuumiza. Sasa tunaona aibu, si tunaona aibu? Why were we attacking Uhuru Kenyatta, mtoto wetu? Kwa nini tulipunish huyu mzee Kiraitu? Mzee Kiraitu amefanya kazi, tumemuumiza, ati amesema Raila ni sawa. Yule Raila tulikuwa tunakataa ndio huyu sasa ako hapa. So na ndio nikasema on behalf of the region niliomba msamaha kwa Uhuru Kenyatta ya bure, na ile alikuwa ameona ndio rais wetu ameona. Si iko namna hiyo? Yeah, si tulikemea Uhuru, tukamtukana, tukasema amerogwa, tukasema ni mlevi. So never again, never again shall this community of ours ya Mount Region, ya Mount Kenya itachukia mtu yeyote ama kuwa na shida na mtu yeyote katika Jamhuri ya Kenya. Sisi yetu ni kutafuta marafiki na kutendea mema wale watatutendea. Tumeerevuka. Na unajua kufanya makosa, si ndio? We all admit we made great mistakes as a region, especially punishing our own son for no reason. When we look at it, we interrogate that appropriate. But we are better people. We have learned many lessons. In the future, we'll be careful. And we will learn to listen to our leaders carefully so that we don't make mistakes as a region and do things that can embarrass us later. Kwa hivyo mimi mkinikubalia niendelee kutafuta marafiki, niendelee ama nisiendelee? Na niambie hao viongozi wetu, please be like other communities. I've never heard watu ya huko Luo wakisikia Mkamba hata mmoja akitukana Kalonzo. Hapa kwetu tu ndio watu wanadanganywa kutukana kiongozi wao. Hapa kwetu tu ndio inafanyika. Na uzuri watu wale they are less than 10. So just going forward, I want to assure you, as long as we are united as a region, we are in good space. We shall work with other like-minded Kenyans to shape the destiny of this region For development and for prosperity. But we must be united. Don't allow anybody to divide you along county lines. Niliona juzi mwingine anapewa pesa kidogo, anataka kugawanya watu ya Mount Kenya na watu ya Mount Kenya East. Nyinyi wa Meru mnaweza kubali? We cannot. Leaders, cheap people, given a few shillings. Sisi tukitengana tumeisha. Our strength is our unity. If we get divided, hii mlima itapotea. We must stay united as a people so that we are relevant in the national political discourse. And I keep on talking to those leaders. Nawaita moja moja. Hata siku Linturi alikuwa anapangiwa vile atafukuzwa huko bunge. Our own mbunge wetu mmoja alikuwa amepewa dollars aende achukue signature ya kufukuza huyu Linturi. And other people don't do that. Other people start with their own. Hapa kwetu tu ndio watu wanatumika, chukua hii, tukana huyu, piga huyu, fanya hii, fanya hii. Nataka kuambia viongozi wetu, please, tupendane na tuchunge. In Mount Kenya region does not happen anywhere else in the country. It is only here that people have agreed to be used to cause division within their own region, to fight their own brothers and sisters. But other people don't fight. They stay together. They stay together so that they protect. But I think I needed to say that we are good people. This region has honest people. We have a proven track record of having gratitude. We have a proven track record of keeping promises. We are good people who are dependable. And we like anybody who is engaging us must know that we are like that. As you engage us, ujue sisi ni watu wazuri. Sisi ni watu tukiagana tunatimiza. Sisi ni watu tukikubaliana tunafanya vile tumekubaliana, kwa sababu sisi sana ni Wakristo na tunaamini sana. Kwaya, mumeimba vizuri sana. Asanteni sana. Asanteni sana. So we are very happy. We'll be happy to come back again and again. Na hapa ni kwetu nyumbani, watu wa Meru, asanteni sana. Thank you very much for your prayer to us. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Naomba sasa